Hatujazoea hivi jamani, mwelekezi.
Jameni, mwelekezi utajua sisi ndio
Ndo sisi.
sisi ndio sisi. Bila shaka imegonga saa tena shara Afrika Mashariki. Karibu kwenye Gumzo la Sato. Na jameni, hii wiki imekuwa wiki nzito sana, na si juma hili, hata ni majuma mawili, kwa sababu mimi mwenyewe nimehesabu pale mitandaoni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hadi wanawake 19 ambao walipitia mikononi mwa Mrusi hapa Kenya na hata kule nchini Ghana.
Naam. Mbili. Naam.
Na jameni, kila mtu hili jambo lilimpiga mshipa, hata sisi hapa ndani ya Gumzo la Sato. Na kwa sababu ndani ya Gumzo hatuna umbea, tunathibitisha waliohusika, waliokurumbana na kupambana na Mrusi macho kwa uso, tuko nao ndani ya studio Frida.
M-Russia jamani, mtazamaji, kama alivyosema pacha wangu ni kwamba amegonga vichwa vya habari. Choice Gatweri yupo studioni, amenigusia kwa kiduchu akasema ndio nilikutana naye, lakini Frida tulia tuli, uwanja bado mdogo, nitakueleza kama niliingia boksi yake ama aliingia yangu. Je, Joy Kaleche naye anasema kidogo tu nijipate mtegoni, lakini mtego ule haukuninasa. Ilikuwaje? Mtazamaji, yote hayo tunayangamua ndani ya Gumzo la Sato, lakini hawako peke yao, tuko naye mshauri nasaha Bikazo Ndundi yupo studioni. Nani mwingine?
Vile vile tuko na Bikazo Ndundi pamoja na Mamati Patisi, ambaye Mamati Patisi huyu ni mchungaji, atakuwa anatuchunga.
Namsema. Naam. Leo lazima tuwekelewe mikono.
Na tuondoke hapa mpaka tuchezewe wimbo, kwa sababu huu wimbo ndio ulimfanya Mrusi akapata ka chance.
Kachan.
Alipatiwa ka chance na akakatumia vilivyo. Lakini mimi niko na shida sana.
Alikatumia na nani?
Umewauliza nini mitandaoni, watu waseme nini?
Nimeuliza ni kitu gani ambacho kilipelekea hawa wanawake kumfuata huyu Mrusi M-Russia.
Wewe hujui kitu gani?
Mi sijui. Mimi nashangaa mbona nataka kunipigia simu. Na alikuwa anapigia watu.
Mimi niko na swali, kwa nini jinsi walivyomfuata Mrusi hawanifati mimi Lofty Matambo?
Wewe mwelekezi, twende kazi bana. Hatutoki hapa bila ka chance.
Hatutoki mpaka ka chance kacheze. Hatuondoki hapa mpaka ka chance kacheze. Utajua sisi ndio sisi leo.
Mimi ni za kuhenza we, akianani za kuhenza we, na kuhenza fukale wangu nikubembeleze niku na kuhenza fukale wangu nikubembeleze niku.
Unajua pacha wangu, hichi kisa cha Mrusi kinagusa Kenya na Ghana.
No.
Ndio maana tukamua leo tuvae kigana Ghana. Hebu waambie ili vazi hili.
Mtazamaji, kama umeona ni kwamba vazi langu mimi na represent wa Kenya kabisa. Hii ni Masai shuka kutoka hapa hapa nchini Kenya, lakini pacha wangu ameelekea moja kwa moja hadi Ghana akatuletea mtindo wa Ghana.
Unaitwaje mtindo?
Ni kitu tu kimoja amesahau, lakini tunamsamehe. Yaani umesahau kuvaa shati leo. Alisahau kabisa, sijui ulilala wapi, lakini ni sawa, tunaelewa.
Unachoma. Ningekuwa nimeweka bota.
Bota ya Kigana na shati ya Kigana, lakini kidogo tu ameonyesha mtindo wa Ghana, kumaanisha Mrusi alikanyaga wapi?
Au sio?
Kenya na Ghana.
Ghana. Naam, karibuni sana jamani kwenye Gumzo la Sato.
Tuwapigieni makofi, wapi kengele?
Washiriki wetu pia mko hapa. Kipindi kilichopita kilikuwa cha Valentine, na watu wengi sana hapa, haswa mabinti, walikuwa wanasema afadhali yule Mrusi ningempata mimi, afadhali yule Mrusi angeniona mimi.
Naam.
Sijui kwa nini Mcheshi peke yake ndio alipatiwa maua, wengine wote mchungaji na washtaki kwako, maana nataka udili nao, wakasema wanatamani wangepatana na Mrusi.
Isipokuwa nani, Mcheshi. Mcheshi alipatiwa maua hapa studioni. Naam.
Lakini lituweke misingi ya kisa chetu leo.
Kabisa.
Bikazo, naomba utege sikio wajukuu wako hawa. Tuanze tujue una mambo haya.
Moja kwa moja tuanze na Joy Kaleche. Nimeambiwa si Kaleche, ni Kaleche.
Kaleche.
Hujambo Kaleche?
Sijambo.
Salama.
Yeah.
Umemaliza chuo?
Nimemaliza.
Ulimaliza mwaka jana, mwaka huu?
23.
So sasa uko 20 years, eh?
Na turn 20 in a few weeks.
Ati ulimaliza mwaka 2023.
Aha.
Lakini kwenye ile video ya mwaka jana ulimwambia Mrusi uko chuoni.
Student yani Nairobi Aviation.
Umerudi chuoni, umerudi shule.
Nilikuwa hiyo time nilikuwa nasoma aviation.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Na hii mwaka 2023 ulikuwa unasoma kozi gani?
Ndio nilikuwa nimemaliza chuo kikuu.
Oh, chuo kikuu cha wapi?
Gilgil Girls.
Oh.
Ah, shule ya sekondari.
Ulikuwa umemaliza shule ya sekondari.
Sekondari.
So kwa sasa hivi bado uko aviation. Unafanya kozi gani?
Nairobi Aviation nilimaliza last year bado.
Aha.
Tukipata nao Mrusi.
Ndio ulikuwa unamaliza. Umefanya kozi gani?
Cabin crew.
Aha. Kwa hivyo Mrusi basi angekuwa Destiny Connector yule. Cabin crew nini na nini, au sio?
Ehe.
Hebu tupe kisa chako.
Ilikuwaje mama?
Hey, jamani.
Lakini tunaambiwa na mwelekezi tuwapatie kionjo cha kilichofanyika haswa, alafu
Naam. Kabla hajakisema.
Okay.
Haya,
aelezee
Okay.
twende kazi.
Filo kilichofanyika.
Hi. I like how you look.
Thank you.
You Kenyan girl?
Yeah.
Live here?
Yeah.
I'm from Russia, but live here too.
That's nice.
How old are you?
19.
19.
Yeah.
Good. You live with your parents or husband?
Nah. Just alone.
Alone.
Yeah. I'm a student.
Ah, students.
Yeah.
Oh, nice, nice. I would like to see you in the evening. Okay?
Well,
Today in the evening, I would like to see you.
yeah, I can try.
Okay?
Yeah.
Write me, please, in WhatsApp. I have a Russian WhatsApp, Russian number.
Joy, ilikuwa eneo gani lile?
I want to know you better, pacha wangu.
Ah.
Me no English. Come with me.
No, I'm a student.
Yeah. But you can try.
No, see me wear uniform.
You can try. Lakini Joy alisema she can try.
Joy alipeana namba.
Akasema can try.
Ilikuwa wapi pale Joy?
Ilikuwa hapo Ngara.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda Paradise Lost, nilikuwa tu na errands.
Ehe, ka errands. Ehe, sasa huyu ni mtu ambaye umekutana naye, amekuongelesha kidogo, amekuitisha namba, mbona ulipeana kwa urahisi?
Ni yeye alifanya kuniekea namba yake na akaniambia angetaka kuniona tena baadaye jioni.
Oh.
Yeah, and so normally, so nikampea tu simu yangu, akaniekea his number na baadaye jioni nikakuja baadaye nikamtext, nikamkumbusha ni yule dem tulipatana nao hapo Ngara.
Naam.
So akanitumia, we didn't talk that much, akanitumia to the location to the BNB, straight to the point.
Ah ah.
Aniambi ulikuwa je jamani mrembo akanitumia to the location na akaniambia come to my place.
Ah. Mhm.
Lakini wewe kwa sababu wewe ndio ulimtext, alikupa namba, kumaanisha ulikuwa umempenda.
No, okay, ukipata na mtu alafu akupe namba, hivyo ndo bado watu tunajua. We began with them as strangers. Tulianza nao wakiwa two strangers.
Ulikuwa umeona yani ushaomoka, umeona mzungu.
Si kuomoka kuomoka, though ni kama maybe we could go somewhere, maybe tungejuana vizuri, we vibe na maybe tungejuana.
Okay. So pin ilipoingia ukajitayarisha ukatoka ukaenda ama ulijiuliza maswali?
Ai, nilijiuliza maswali juu mimi nilikuwa najua first we meet somewhere public tujuane, sijui jina yake jamani, tungeenda kuitana nani? We nipewe kikombe. Hatuwezi fanya hivyo. So nilikuwa naona inakaa kwanza weird, nikaona ai hapana, that was not my expectation. Nilikuwa kwanza na expect tupatane somewhere publicly tujuane kwanza, lakini yeye akaenda tu direct to the point, akanitumia location.
Siona kama kulikuwa na makosa yoyote.
Alafu pin ilitumwa na fare ama ni pin tu?
Ah, pin peke yake na come to my place.
Naam.
Come to my place.
Yeah.
No good English.
No good English.
Sasa baadaye ni kitu gani kilikushtua pale ukaamua kujitokeza nje, mara unaenda kupimwa virusi vya ukimwi, mara unatoka sasa kwenye mitandao kuzungumza? Kwa nini ulipata huo msukumo?
Right Rafiki yangu alinipigia akaniambia naona una trend online. So wenye nilienda kwa hiyo video nikaona yenyewe na nikakumbuka ni this guy that I met some time back. So ndio nika text hapo kwa comment section nikasema this is me, na actually sikuenda.
Tutaamini vipi kwamba hukuenda?
Hukuenda.
Hakuna part 2. Hakuna part mtanipata nilienda kwa BNB. The video ilishia hapo because that was the last time tulipatana na tukaongea.
So ulimaliza vipi mazungumzo yako wewe na yeye?
Okay, after nimeona amenitumia location akaniambia niende, niliona tu sitaenda na tukanyamaza hivyo, hajainipigia, hajaini text.
Hukumwambia hutaenda, hukumwambia humtaki.
Na mbona ulienda kupimwa?
Nilimalizia.
Kilichokulazimisha upimwe nini?
Okay, nilikuwa naona it's a lot of pressure because as hata nilikuwa najaribu kuambia watu sikuenda, sikuenda, but still some people walikuwa tu wana push, ulienda, ulienda. Imagine someone ananiambia meza dawa. It's so traumatizing.
Oh.
It's so traumatizing.
So umebuliwa kidogo pia wewe mtandaoni. Ile online bullying.
Yeah.
Aha.
Lakini si Joy peke yake, unajua hivyo. Hata pia Choice Gatwiri.
Tumsikize kidogo kabla ya kwenda pumzikoni.
Tumsikize kidogo. Choice.
Hujambo Choice?
Nzuri.
Unapendeza kweli kweli.
Ulichukua choice gani? Hiyo miwani tu mama. We.
Thank you.
Ehe.
Pia nyinyi mnapendeza kweli.
Shughuli ipo.
Asante.
Asante mama.
Ndio.
Ulichukua choice gani?
So for me guys, I really, before tuanze, acha ni make it very clear, kuna two Russians in question. As you know, wazungu ni wengi hukuja Kenya.
Oh.
My boyfriend or ex-boyfriend ni Russian na ni famous streamer pale Russia. Hivyo ndivyo alijulikana.
Oh. Okay.
So before tuende sana, alikuja, tumepatana airport, mimi nilikuwa naenda Mombasa. The long story short, which tutaingia hapo, but there are two Russians in question. Sikupatana na huyu mwenye alikuwa na akina Joy akizunguka akiokota wanadada, lakini huyo ni amefanya ni trend kwa sababu aliiba video zangu na ex wangu pale kwa channel ya ex wangu, akazi clip, inaitwa clip farming, which we will get into.
Oh.
So what you guys are seeing, mnaona 2 seconds of very long conversations, very long streams, very long videos, but nimekasirika sana sababu huyu Mrussia ana make ikue tulikuwa na yeye. Mimi niko na evidence with videos with my original Russian boyfriend. Nitaonyesha hata kama sio kwa kamera. But
Kuna picha za Choice mwelekezi?
there are two Russians in question.
Tuko hebu tuone watu waone na huyu mrasha wake. Ehe.
So ule Mrussia
Все больше гопака, я все реже по музеям и чаще по кабакам. Наша страна широка, моя походка легка, ЕКБ, МСК. Не путай берега. Жди в твоем городе где-то после четверга, куда не летят самолеты, точно едут поезда. А, ну да, походу так и надо. И последние 2 года я все чаще бываю за МКАДом.
pale umevaa kofia hatukuoni vizuri, hapa pia tunakuona na miwani, labda tukuone at least.
Tuweza kuona macho tujue we ni nani vizuri.
Okay.
Angalau tukikutana. Mbona jicho liko nyekundu mama?
Nafanya cosmetics works, guys, on myself.
Cosmetics?
Procedures.
Ehe.
This is not the last one. Pale, but ukidungwa, daktari anakuadvise that the eyes will react to the chemicals the first few weeks na zita swell.
Oh.
They were very swollen. But hakuna kugo blind.
Okay.
Usishtuke hata zikiswell.
So unaongeza macho ama mashavu?
Macho.
Yawe makubwa.
Macho, macho, macho.
Haya jamani, tuchukueni mapumziko mafupi.
Hapo hapo. Hapo.
Unaweza vaa miwani mama.
Ava sasa. Haya. Nyote muona mmezizima hivi, kuna shida gani? Si mchangamke. Si mmezoea kuchangamka kila Jumamosi.
Hii ni gumzo la Sato, eh?
Kimewaramba leo. Bila shaka unafaa. Unahitaji kengele. Karibuni jamani, tuko ndani ya Gumzo Asante sana kwa kutazama jamani.
La Sato. Hey.
Tuko na simulizi za Mrasha na zinatolewa kupitia kwa mabinti ambao walikumbana nao na kukurumbana nao.
Kabisa.
Tuko na Choice Gatwiri pamoja na Joy Kaleche ambaye kila mtu alikuwa na Mrasha wake.
Naam.
Lakini kabla tusikie sauti ya mchungaji Mamati na Bikazo, Choice, ni kituko gani huyu Mrasha alikufanyia ambacho kikitolewa saa pale kiwekwe kwenye mitandao pia wewe utaingia chini ya meza?
Honestly, mmeshaona all the humiliating stuff, nikiosha vyombo, nikidance, nikiosha nguo. So obviously, because alikuwa ni after amenipikia, but we will get there.
Kuosha vyombo si vibaya.
Kwa vituko, honestly, this guy was romantic to me. Mi sijaiona akinifanyia kitu mbaya unless sasa ikue alirecord secretly
Kwa hivyo kuna ya sirini pia, kuna ya sirini huenda akawa alirekodiwa.
nikiwa sijui. I hope not, but nimerealize that siwezi sema hamna na maybe kunazo. So I really hope that he did not record intimate moments.
Uliucheza msondoko,
Msondoko ndo nini?
ngoma ya kikwenu?
Ngoma.
Aha.
Amkucheza msondo.
Mlikaa naye muda gani huu Mrusi?
Na mbona ni ex sai?
Okay, na mbona tulikaa 2 months, guys, pale Coast.
Mbona
By the way, tulimeet airport na mwache kujudge women na clips za 3 seconds. Hamjui what goes on at all, na ndio sababu maybe niko hapa, wakiniuliza nitawajibu. Tulikaa 2 months.
Ulifatwa kama alivyofatwa akina Joe ile come come, no, no English, M-Russia, come Kenya, I want to know you better. Ama wewe ulifatwa vipi?
Ama ulimfuata wewe pia?
Okay. So mi niko pale airport, ni around 2 p.m. na chill ndege ya 4 p.m. Naona mtu nilikuwa nazunguka kwa arrivals, departures, nikivlog. Mkitaka muangalie YouTube yangu, by the way guys, mtapata hiyo vlog. Hiyo siku nilipatana na huyo M-Russia. So akani approach like, "Hello, unaitwa nani? What's your name?" Actually wangu difference na huyu akona English better than most.
Poa.
Though pia mimi in my first trending video nasikika nikimuuliza, "English is not your first language." Nilikuwa nasikia ana strain kidogo. So tumeenda okay, wait guys, tumepatana airport, ameniuliza, "Unafanya nini?" Naenda Mombasa. Akaniambia, "Mimi ndo na land Nairobi, nataka niende Masai Mara." Okay, fine. Akaniambia, "Do you mind tukienda na nikicancel my plans, nikulipie, ucancel ndege yako, tuende na ndege, nikulipie ndege ingine, tuende pamoja to have a vacation. Do you mind if I join you on your vacation? I will pay for your flight, I will pay for whatever you need, basically, if you agree to cancel and go with me on your vacation."
Uka cancel mkaenda?
So I waited, nikamwambia, "You wait, see you have a place booked, go. Nipe hivi 1 hour ni decide kama nita cancel my flight or not." At around 4 p.m. yeah, nili cancel my flight.
Mkaenda Masai Mara.
After amenitumia flight yangu ya kwenda Coast, ni a bigger plane. Sikukataa guys, I joined the offer. I accepted the offer.
Yaani mmekutana na mtu tu kutoka sijui saa ngapi, by saa 10 ushakubali, umekata ndege yako, umeachana nayo, ushajiunga na huyo na ndege yake.
Ndio. Ndio cause.
Mama, wacha tumsikize mchungaji.
Okay.
Karibu sana. Wasichana wa Kenya wamekashifiwa sana mpaka wakafanya serikali ikakashifiwa, kwa nini haijachukua hatua?
Ndio.
Ghana walichukua hatua, yule bwana anatafutwa, akifika kwao ataregeshwa Ghana aweze kushtakiwa. Lakini hapa alaumiwe nani? Katika hizo wiki mbili uliona nini, unaweza kuambia nini wa Kenya, mchungaji?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la kwanza tunarejea katika Biblia ambapo kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza inasema kwamba siku za mwisho watu watakataa Injili ama watamkataa Mungu, wapende raha zao. Kwa hivyo inamaanisha kwamba watu wengi watakuwa mawazo yao sasa hayataelekemea kwa Mungu sana. Mawazo yao yatataka kujue nini kinanipendeza mimi.
Naam.
Kwa mfano mimi mtu binafsi. Ndiposa unaweza ona kwamba naweza amua nikisikia hiki kitu kitanipatia raha fulani, ama niende kwa mfano nibadilishe, nisikie mwili umesikia vizuri, nione nimekunwa kunwa sawa, naona kwamba kesho labda mwili utafurahia, naweza badilisha mambo yote niende hayo. Kwa hivyo unakuta kule kupenda kwamba unapenda mambo yanayokusisimua wewe mwenyewe yanafanya watu wanakosa ile hofu ya Mungu, na katika kule kukosa hofu ya Mungu hawataki kujua kile wanachofanya kama ni kizuri ama ni kibaya, ili mradi mimi nimeridhika. Na ndipo utasikia mtu anasema kwamba kile ninachofanya mimi bora waongee. So unasikia mtu anasema wakiongea wakuongee, wakusema waseme, lakini mimi nimefanya nini?
Wanasema watasema mchana usiku watalala.
Bora nifanye. Wanasema watasema mchana usiku watalala. Hiyo inamaanisha kwamba kuna ubinafsi ambao umeingia ndani ya mwanadamu kwamba hajali na hamsikii mtu mwingine. Na hapo sasa ndio inakuja kwamba je, kinanifurahisha mimi? Basi kama kinanifurahisha, atakayeongea anafanya nini?
Naongea.
Naongee. Jambo la pili ni kwamba hajiulizi na hapa ndani, je, Mungu yupo ama hayupo? Mungu tutaongea baadaye, lakini saa hizi nataka mimi mwenyewe.
Mimi mwenyewe. Kwa hivyo hiyo hofu ndio imeweza kukosekana.
Lakini mchungaji, umeeleza vizuri kuhusu hofu. Huyu Kalekye akifuatwa na Mrusi atajuaje kama Mrusi ana Mungu ama hana?
Ana Mungu ana Judge.
Na yeye anasema tu alimuona kama mwanaume wa kawaida ambaye anaweza kumtongoza binti yeyote.
Aya, jambo la kwanza, kila mwanadamu awe wa kike ama wa kiume, dunia hii aliumbiwa mtu.
Na.
Na yule mtu unampata kwa wakati mwafaka. Kwa sababu ukiwa shule, ukiwa mwanafunzi, mawazo yako yanahitaji kuwa shule.
Lakini mchungaji, kuna watu ambao wamepatana toka wakiwa shuleni.
Maliza vitu za kwanza kwanza. Ehe, ndio la kueleza hili. Wacha basi tuliende polepole uone. Maisha haya ni step by step.
Step.
Haya maisha iwapo utaruka step moja yatakuja kukurudisha ama utakuja kuyajutia.
Kwa hivyo aliruka.
Lazima ile hatua uitimize, ile ulioiruka.
Ndio ile hatua uitimize. Kwa mfano Kalekye akiwa yuko kwenye chuo, haimaanishi huyu ndo mzungu wa kwanza na wa mwisho.
Naam.
Wakati atavumilia aweze kumaliza chuo chake, atakuta mzungu bora hata mwenye na no English kuliko huyu.
Kumaanisha umemuona Kalekye anapenda wazungu.
Si kwamba anapenda wazungu, lakini niliona kwamba wakati aliona mzungu miguu yake kuondoka ni kana kwamba ilikataa. Kwa sababu naona mpaka anaanza kuingia kwa simu na anaangalia tu mzungu hivi na anapeana namba iwe namba ya Kirusi, lakini anaiweka kwa haraka haraka.
Na namba ya Kirusi, lakini akaiandika haraka haraka. Na yeye ndio jioni akapiga yeye, akatuma ujumbe.
Ndio, na anapiga yeye kuuliza unakumbuka tulikutana pale mahali.
Vipi? Nakumbuka.
Sasa unaona kwamba yeye kwanza si kwamba anafanya makosa, lakini anaruka step katika maisha yake.
Haya.
Ehe, ambayo itakuja kumsumbua mahali.
Bikazo, wajukuu wako hao walikuwa na tatizo labda kuchukua ile nambari haraka haraka, yule akabadilisha ndege.
Ama shida ni Mrusi. Ama shida ni hao Warusi.
Ama wako na kitu wale Warusi wanakuwekea.
Unajua, mbali na hawa wawili, mbali na sisi na mbali wanaotutazama, kila mmoja ashauri moyo wake.
Naam.
Kwa sababu kupewa namba ama ku cancel flight, kwanza mimi nilikuwa na malengo gani kwanza? Ulikuwa unaenda Mombasa kufanya nini? Ulikuwa unaenda umetuma ama umejituma? Ama hicho ndicho manake unaweza jiuliza kama pengine alikuwa anaendea mambo ya maana, mbona akate flight? Ama pengine ulikuwa unaendea hayo hayo sasa yakakupatia katikati. Hapa tusidanganyane. Siwezi nikate flight na mtu ambaye simjui. Anaenda Masai Mara. Umesema tusiwajaji na mambo ya tamaa. Hilo litaitaje mjukuu wangu?
Hilo litaitwa
Tamaa.
Tumsikie.
Kwa sababu alipokutumia,
Ngoja kidogo, litaitwaje Choice?
inaitwa kuwa young and socializing as long as your intuition ina allow.
unajua uzuri
Hapa
Unaona linakosa neno moja.
umejipatia, unaona?
linakosa gani?
Neno moja. Hayo yote ameelezea yote linafungamana na neno moja. Tamaa. Ndio hiyo.
Tamaa.
Siwezi nikaita tamaa jameni,
Elewa tu, kwa sababu tena ukamwambia akakuonyesha tayari ati hii ndege nilikuwa nimekata mimi ilikuwa ni ndogo ndogo, sasa akanikatia ndege kubwa,
Kubwa.
which
akani nyanyangu ni tamaa.
Haya, ngoja Choice unasemaje?
mimi nasema that is how dating goes. Wasichana ukikatiwa, mi niko dating stage honestly, na sisemi ati aliniambia change flight nika change. There was a conversation na maybe I liked his vibe, I liked his friendship, na in fact guys, mimi si regret kabisa kupatana na ule boy.
Na mimi pia ngoja
Lakini mbona hamfanyi hivyo kwa ngozi nyeusi?
Mbona huyu
angekuwa huyu ndo
Mbona mimi mwanizungusha zungusha?
Hata wewe uko na wako mwenye alikukubali honestly.
Uweza mkubali huyu?
Sasa kidogo sio type yangu,
waweza mkubali.
Oh, si type yako.
sio type yangu,
Ngoja nikuulize.
Pole pole.
ila ungekuwa type yangu ningekukubali.
Pole. Pole, pole. Pole. Mwambieni pacha yangu pole. Pole.
Akona, najua kuna akona type yake pia,
Ngoja na mimi nakwambia,
Ehe, Bikazo, ehe.
ndio,
sawa, huwezi pakubali hapa papangu pakavu mtilie mchuzi, sijakataa.
but kuna msichana atamkubali.
Lakini ukisema ati ni wakati wangu
Type yako kwani ni gani? Ngoja kwanza nime I'm hurt. Kwani type yako ni gani? Ngoja.
Type yangu ni different cultures. I'm sorry, seti uko very mtanashati actually.
Asante.
But sasa my type ni ile cultural exchange. I learn from you, you learn from me. I like that nature of tuko na difference.
alafu nikudate na kuacha
Huu ni mchonyi.
Isikuwe ni ile mimi tumetoka Kenya, tunajua everything about. At least ni fascinate, niambie vitu za huko kwenu, nikwambie vitu za huko kwetu.
huu,
Watoto wetu pia unajua that's the goal, wata grow up in two cultures, which is very nice for me.
ndo nakwambia huo pia bado ni uongo, kwa sababu wa Mombasa si wa Kisumu.
Haya. Haya.
Unasikia? Halafu ukisema ati hiyo ni eji yangu ya kutongozwa, hapa ndo natongozwa.
Shikilia hapo Bikazo. Haya.
Haina shida, kila mtu atongozwe, kila mtu atongozwe.
Lakini
Tulieni, kila mtu atapata wake wa kumtegea hapa.
Oh, Bikazo amepata wake. Jamani mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi.
Tulieni.
Ehe.
Lakini nasikia mamangu anasemaje?
Mamako amenitumia ujumbe. Mamako mzazi amesema pole sana mwanangu.
Anasemaje?
Ipo siku. Pole kaka, pole kaka.
Haya, karibuni jamani, tuko ndani ya Gumzo. Asante sana kwa kutazama. Ni awamu ya tatu na ya mwisho ya Gumzo la Sato. Leo tunajadili nini?
Naam.
Simulizi za Mrusi. Huyu mbona amekasirika huyu?
Wacha nikwambie, kuna watu wamekasirika. Kuna mmoja anajulikana kama Momo Maluki.
Kwa nini?
Anasema how do you cancel a flight kama kweli uko na serious business? Alafu tena unaingia ndege na a total stranger. No wonder sisi wanaume wa siku hizi hatupati wasichana wa kuoa, wote waliisha. Anasema hivyo.
Mbona mwapiga makofi?
Mbona
We si hata juzi ulipeana ua, we nepe ujijue.
Aya, wadau, kuna nambari ya WhatsApp pale kwenye kiwambo chetu. Swali tumekuulizaje? Swali ni gani pacha wangu?
tumeuliza jamani, ni kipi ambacho kilisukuma hawa wanawake kupatana na Warashia?
Ni kitu gani kiliwasukuma wanawake kufuatana fuatana na huyu Mrusi?
Tamaa
Naam.
Zungumza nasi kwenye mitandao @LoftyMatambo, @MwakaFrida alama reli, ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Kuna jumbe mbili tatu mwelekezi tuzisome kabla ya kuendelea. Aya, jumbe zinaingia pale lakini moto eh?
Anasema jumbe ni moto zaidi.
Joy. Unajuta hata huko kusalimiana na huu Mrusi ama unaona tu ilikuwa bahati mbaya kwamba ulipatana naye? Na ukiangalia kilichofanyika kwa wale wanawake wengine, mmoja alikuwa na watoto wanatoka kanisani jameni, mwingine alikuwa bawabu akatekwa na Mrusi, siku ya pili alionekana akitoka kwake.
Kabisa.
Yani watu sampuli sampuli mpaka mke wa watu.
Mwingine pia wa supermarket jamani anauza.
Mwingine nasikia sijui alikwenda kujinyonga ama ilikuwa namna gani.
Naam. Kwa sababu baadaye alijipata ni kama ako na vile virusi. Joy, nikiongezea swali la Lofty, je, imekuweka pia uoga sasa wa kwamba mtu wote akikusimamisha kidogo unaingiwa na uoga?
Naam.
Kwanza sijuti ati nilipata naye kwa sababu ilikuwa tu a normal encounter. That's how I meet people. Yeah, you talk kwa barabara, ni alinipata. Unfortunately tu ni venye alikuwa na video, alikuwa na video. So si regret, but na I thank God juu at least sitasema I'm perfect, but kuna ile principle nilieka nikaona sitaenda. I thank God at least sikuenda, unaelewa? Na I'm not afraid that as much as yakauoga tu kamenieka ndio juu jui sasa ujui what is happening outside here, but ilikuwa tu na live my life, ni venye tu it was recorded nikatrend.
Kukutana na watu. Alikuwa na record na simu ama ni kamera za siri?
Alikuwa na sunglasses,
Oh.
kama zile.
Aha.
zilikuwa dark dark sunglasses.
Zilikuwa na kamera. Lakini because wewe ni kama unampendelea huyu mjukuu wako yule, unamuuliza maswali magumu.
Mimi simpendelee, ngoja nikwambie.
Ule. Mbona huyu muulizi maswali magumu?
Yule wamuuliza maswali magumu.
Aniulize yote.
Huyu amelikoroga sasa ndo nampa alinyi.
Alinywe mwenyewe.
Ehe, huyu amesema alipewa namba lakini hakuenda.
Lakini alimkumbusha M-Russia.
Lofty alimkumbusha, manake siku zote mwito ana kiti. Unasikia? Lofty, ngoja nikwambie. Hapa tunasema mzungu M-Russia, mzungu M-Russia. Hata Waafrika ndugu yangu ni wagonjwa.
Naam.
Waafrika bado wana heshima zao. Ikiwa mtu hatajiheshimu yeye mwenyewe na ajilegeze yeye mwenyewe, anza kwanza na wewe mwenyewe.
Naam.
Usianze kusema mzungu alikuja akaniharibikia. Mzungu hata angeongea na usingemgusa, hangekufanya lolote. Kama vile wewe ni vile sasa, na wewe pia ulikuwa na tamaa. Mbona jioni ulimwandikia ukamnini? Wewe pia ulikuwa na tamaa.
Mamati mchungaji, kabla ujibu, wengi wamekuwa kiwalaumu wanawake ama wakulaumiwa ni Mrusi.
Kabisa.
Unakuta kwamba kati ya hao watu wawili kila mtu ana sababu ni kwa nini aliingia katika mtego ama ni kwa nini akaanza kazi hii. Mtu wa kike kwa mfano anategwa na mambo mangapi? Jambo la kwanza, mtu wa kike anapenda kitu inaitwa appreciation. Yaani kule kuambiwa kwamba uko mzuri kabisa.
Na ndio yule anatuangalia Mrusi pale.
Ndio yule Mrusi.
Mtu wa kike anapenda hivyo. Kwa hivyo mahali popote mwanamke anaweza pata appreciation, mwanamke atataka kukaa pale kwanza.
Muhandi.
Jambo la pili, anapenda peace ama amani. Alafu jambo la tatu ni kuonyeshwa kwamba atapewa mahaba. Na ndio maana wengi utasikia akisema ai, alikuwa romantic ama alikuwa nini.
Sikujua ni mbaya.
Alikuwa sikujua, sikuona ubaya wake. Hayo mambo yakipewa mwanamke, hata aliye kwenye nyumba uliyeoa atatoka.
Kumaanisha mamati ni kama basi ni pengo ambalo liko katika mahusiano yetu ya sasa.
Naam. Ni pengo lipo.
Naam.
Kwa mfano tuongee kuhusu kwa mfano wanaume ambayo wanaoa, wanaume ambao wanaoa, kuna kitu kinaitwa negligence ama kule ambako
Our men should do better. Mbona unaniangalia? Do better. Aha.
Mapuuza.
wanatelekeza.
Naam.
Kuna mambo wanatelekeza. Kwa mfano wanatelekeza emotions. Kwa mfano huyu mwanamke ulipomuoa kuna mambo ulimwambia yaliyomtia moyo.
Naam.
Wakati ulimtia kwa nyumba ukamwacha pale ako parking ukaenda.
Basi. Nkaenda.
Haya, kuna kile ambacho inahitaji physical attachment, ambapo kuna mambo ulikuwa unamfanyia, unamguzaguza, unafanya nini, wakati alifika kwa nyumba ukamwacha pale. Alafu kuna ile spiritual gap ambapo labda mlikutana kanisani, mkienda kanisani.
Hiyo mchungaji no Mrusi haizi jaza hiyo spiritual.
Sasa hiyo
Zile zingine anajaza.
Sasa unakuta zile zingine mtu akikosewa tu mmoja akute kwamba anaweza ipata pengine,
spiritual achana nayo.
Anatafuta Mrusi.
anavutiwa kwenda kule.
Sasa na mimi nakuuliza mchungaji, hapa hakuna mke wa mtu.
Ndio. Naam.
Huyu ni msichana na yule ni msichana, si
Ndio.
Lakini kuna mke pia
ndio?
Ndio.
tulimuona.
Lakini huyu alipatikana barabarani, akapendewa barabarani.
Ndio.
Wewe kama mchungaji, manake tulieke wazi, mkiingia kanisani mnahubiri tu Jumapili, toeni zaka kamili, Mungu atakemea mharibifu.
Ni kweli.
Haya mengine pia muyaongelelee, wasichana wangoje wakati wao.
Mchungaji,
Kwa mfano
Lakini nilimwona pia
shikilia hapo.
sasa wacha
Mrashi alienda kanisani.
Alienda mpaka
nijibu.
Alienda
kanisani
Kwani
Unaona na huyu msichana kwa
kanisani.
kwenda kanisani ndo nini?
mfano.
akateka pale,
Hawa
Akateka mtu
aliteka mtu kanisani.
wasichana, huyu msichana ako na ndoto. Ana ndoto ambayo anatazamia kule mbele. Hii ambayo ndoto Kazo ameitimiza yeye.
Naam.
Kwa mfano kulingana na Kazo vile alivyopata mume wake labda ilikuwa tofauti.
Naam.
Lakini huyu msichana akiwa katika ndoto yake hajui ataangukia wapi.
Naam.
Kwa hivyo katika kule kwamba sijui nitaangukia wapi, mbona nije nipuuze kuchukua namba ya huyu, labda huenda ni baadhi ya barabara.
Mchungaji, nilikuwa na swali. Kuna mama alikuwa na watoto pia,
Naam.
akawaacha.
yeye aliwaacha
Ndio.
Ndo ile tamaa hiyo.
akapeleka watoto kwa majirani. Sasa hapo napo labda itatoa picha gani?
Sasa huyo mwanamke ndo tukasema kwamba kuna kitu tumetaja tukasema negligence.
Labda anakosa.
Sasa mume wake amemuoa ndio, lakini utakuta huyu mwanamume kuna mambo ambayo hamtimizii ama hampi
Hampi.
Sasa ndo nakuuliza nani mchungaji, manake ukienda hapo sasa tutakosana, kwa sababu watu hawatimizi.
muda. Ndio, ndio.
Kuna wale wenyewe wana maneno mazuri kabisa na hawakosi kuongea, japo mifuko haina, lakini alimpenda huyu.
Ndio.
Je, huyu atamuondokea? Manake hakuna kitu anamtimizia.
Sasa hilo ndo linakuja kwamba tunapofika katika kukamilisha, unamwambia mtu aliyeingia katika ndoa, unamwambia kwamba ndoa ni uvumilivu. Ndoa ni kwamba hauweki rekodi ya mabaya, na ndoa hauchoki. Ukiona kwamba mume wako alikuoa akiwa nacho, na leo hii labda kazi iliyofanya awe nayo imeisha, hiyo haimaanishi hiyo ndoa ivunjike kwa sababu hela hana.
Haya.
Choice, niko na swali kwako.
Ndio.
Akaja Mrasha mwingine hii leo, utapita naye?
Atapita.
Well.
Wewe si Choice jamani.
Oh.
Mi si judge people by their races, whether you are French or Russian or German. That's my type. Na kama ni vibe yangu,
I like you.
Wewe si umeambiwa pole na
I judge your vibe, not your race. So if my lover is Russian, nitamkataa kwa sababu Russia is trending in Kenya.
Hautamkataa.
Kuna maoni hapa.
Tuchukue maoni kidogo, Tuchukue maoni. Maanake
Asante sana. Jina langu ni Abubasu Moses.
Karibu tena, umepotea sana.
Mimi asante dadangu. Kwanza mwanzo kabisa, kwanza si walaumu hawa, nalaumu serikali ya Kenya. Kuna kipindi ilileta kuondoa kile kipengee cha kuadhibu watoto kuanzia shule ya chekechea, msingi na upili. Hii ndiyo imelegeza misingi ya wazazi, misingi ya kulea, ama misingi thabiti.
Misingi ya choice.
Leo hii unawapa choice mtoto mdogo, badala ya kufikiria mambo ya kusoma, yeye anafikiria mambo ya destiny, mambo ya warusi.
Mrasha.
Kwa hiyo serikali ijukumike kurudisha kiboko shuleni. Na pia leo hii hata jirani na hata leo hii jirani akimwadhibu mtoto wangu, mimi kesho nampeleka kwa chifu.
Naipenda hoja yake.
Huo ni uozo katika jamii.
Kwa hivyo wewe ungetaka umwadhibu Joy?
You are good date.
Ehe, ndo hivyo sasa. A concentrate na masomo.
That is not fair at all.
Yes.
Masomo kwanza.
Aya, Joy ongea.
Masomo kwanza.
Joy unasemaje?
Wasome kwanza.
Ya pili, huyu dada Choice ama Choice,
Ya pili. Choice.
No.
leo hii anaongeza macho, na sasa naona mwili, angeongeza mwili kuliko macho.
Macho.
Sasa macho itakuwa kubwa kuliko mwili.
Sitaki mwili. Sitaki mwili, dada, brother.
Hiyo ni
Usiende huko.
Choice yangu.
Haya,
Wewe
Haongezi macho, hamuelewi. Anatengeneza macho yawe kama ya paka.
Doli.
Unaona wale wa doli.
Paka.
Inaitwa cat eye. Wewe ukienda lashes
Wao macho ya paka.
Sasa ndio macho ya paka.
Tupate binti kwanza afu turudi kwako. Kuna binti.
Lakini Joy alikuwa anataka kumjibu.
Nani binti ana mchango? Hapo.
Habari za jioni.
Nzuri.
Mi ni Brenda.
Na Brenda.
Na kauli yangu kama mwanamke ama kama binti hivi, mimi naona history ya M-Russia hawa wote mpaka wanawake kasichana kalitolewa kanisani na akapatiwa na mhubiri ruhusa ya kutoka na msichana kanisani. Kuna mpaka Asha wa kanisa alitekwa barabarani. Kuna mama alitekwa na pia bawabu. Hawa watu wote kuongea tu kweli. Huyu M-Russia ni mrembo. Kitu cha kwanza. He's very handsome.
Ni mtanashati.
Yeah. Na kitu cha kwanza M-Russia alikuwa anaongelesha hawa wanawake. Kitu ya kwanza iligonga mpaka ule mwanamke ambaye alikuwa na watoto wake amewatoa shule. Alikimbia nyumbani, hata nadhani hakuoga. Alijispray mbio mbio akabadilisha na akafanya nini? Akaenda penye aliambiwa arudi. Hatu blame mtu yoyote, lakini mimi kauli yangu ya kwanza Frida, hawa watu wote kitu ya kwanza ilikuwa kwa akili. Ni huyu mzee atanitoa block.
Yes, yes.
That is the only thing. Sababu unaona Kenya
Hata tarudi pale pale
dereva kubwa, kuongea ukweli nitasimama. Kwa nini? Nimeona ako na gari kubwa, sijui kama ni yake, lakini naona huyu mzee kuna venye amesha make.
Na hiyo unatoa hoja nzito, na hiyo mic ni kama imezima.
Hebu iangalie.
Unasema anatolewa block eh? Haya, patie Nyingine.
kuna mic nyingine hapo nyuma. Ama iko sawa sasa? Shika zote mbili, shika zote mbili
kama mwanasiasa.
So mimi naona hata si ati mambo na ati alikuwa anataka kupendana ama nini, hata M-Russia akikuja mwenyewe kauli yake ilikuwa nataka mkuona wasichana wa Afrika venye wata behave wakiona mtu ambaye ako na pesa. True or false?
Kweli.
Ni ukweli sababu
kwa hivyo pia wewe ungemwona ungempenda, mbona umeanza kumsifia kwamba ni mtanashati?
Simsifii jamani, simsifii, kwanza namkashifu sana.
Umesema anavutia.
Anavutia, si ni ukweli?
Ungemuona pia ungempenda.
Ni mtanashati, ni mrembo, lakini mimi kama mimi mwenyewe singekubali kwenda naye siku ya kwanza.
Ungekaa ngoja ngoja kwanza.
Lazima ningemsoma.
Mimi niko na swali la haraka haraka. Ingekuwa ule M-Russia ni mwanamke, sasa anatega wanaume.
Nilikuwa nataka kuuliza hilo swali.
Asilimia ingekuwa ngapi?
Ingekuwa chini sana. Hatutegwi tegwi sisi. Hatutegwi tegwi, chini sana. Hata sidhani kama angepata hata mmoja.
Hapana.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo huyo M-Russia
Hukuona ule nani alikuja hapa?
Tumalize wa mwisho huko nyuma.
Kwa majina ni Andrew. Mbona Joy ukakimbilia kwenda kupima ugonjwa wa ukimwi kama M-Russia akwe kama wewe ndani?
Nijibu.
Mjibu.
Nilienda kwa sababu a lot of humiliation imekuwa ikiendelea online. I'm telling my story na kuna mse alikuwa anaendelea kubelieve your story. So that is the reason.
Ulikuwa unajisafisha.
Ulipima wazi kila mtu aone.
Nilipima but niliweka wazi.
Utajuaje ungepima hapa?
Na haya kuadhibiwa, mmeharibika kwa sababu hamkupata viboko, sasa mwatafuta Warusi badala ya kufanya mtihani.
Uko na wazazi Joy?
Aviation.
Walisema nini baada ya kuona hiyo video?
Waliona na wakaniita na nikawaelezea ukweli. Tulipatana tu na yeye na kumbe alikuwa na record na baadaye akanitumia BNB na akaniambia niende na sikuenda. Na akasema kama ni hivyo basi ni sawa.
Mmeharibika kimaadili kweli?
Sidhani
anavyosema kaka.
Sidhani. Juu kila mwanamke unaweza kuwa na namba ya mwanamke lakini kama mtaendelea the consent ni yeye ataamua.
Kama wewe Choice, unaishi na nani sasa hii?
Mimi.
Na wazazi?
Acha niseme family.
Family. So family umeiaga unaenda Mombasa, ufike uwanja wa ndege ukabadilishe uende Masai Mara. Family ipo.
Sikuenda Masai Mara. First of all, I'm an adult. It's not like I'm a child. I'm not below 18.
Lakini kama unaishi na wazazi ama na familia, lazima wajue umetoka wapi, unaenda wapi, utarudi lini.
Walijua tu nimeenda Mombasa na ndivyo nilienda. Na actually niko na sisters who I update, like I've met this guy.
Uliwa update.
Jamani, nafahamishwa kwamba ni wakati wa taarifa za NTV Weekend. Aha, tusome ule ujumbe mwelekezi.
Tusome ule ujumbe wa mwisho.
Tusome tukirudi. Oh, tusome tukienda. Kwani Mrusi ako na nini jamani? Na hao wanadada wa Nairobi mbona wakimbilie Mrusi? Kale chetu show ni nini ilikuwa asali hapo. Huyu ametoka Taita Taveta.
Paul Mwadime kutoka Taita Taveta.
Anataka pia yeye akuwe na asali.
Haya. Tunarudi baada ya taarifa zetu za NTV Weekend kuendelea na mdahalo. Kwa hivyo maoni yenu yote yatasikika hewani. Usiende mbali, inaitwa Lofty Matambo.
Naitwa Frida Mwaka nitaitika.
Usiende mbali, NTV Weekend inakujia.
Tumerudi tena, tumerudi ndani ya Gumzo Russia, twaenda twendi?
Aha. Tena la Sato. Hatuendi.
Choice, Russia twaenda twendi?
Tunaenda.
Kaleche, Russia twaenda twendi?
Tunaenda.
Mtazamaji, hii leo tunaangazia swala zima la kisa cha M-Russia ambaye alikuja humu nchini Kenya na pia akaenda nchi ya Ghana akawazengua wanadada alafu akawaanika katika mitandao ya kijamii. Na tumekuuliza swali katika mitandao yetu, je, unahisi ni kitu gani ambacho kilipelekea hawa wanawake kumkubali huyu M-Russia? Changia usikike, tujitose sasa katika mtandao wetu wa WhatsApp tuone wanasema nini, kipi kiliwapelekea wanawake kwa M-Russia. Ehe, twende kazi mwelekezi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ziko wapi jumbe? Ndio hiyo. Good evening, anasema it's very unfortunate kwamba the current generation inadriviwa na lust for money na pia wanataka title na pia wanataka popularity. Ladies no longer value themselves. Whenever women meet men from abroad, wanaona kwamba hii ni jackpot. Anasema women style up. We. Shida wanawake ni kupenda pesa. Huyu ni Ann kutoka Karen.
Nani asiyependa pesa?
Pesa sabuni ya roho jamani. Hii ni jinsi jamii ya sasa hasa miongoni mwa vijana kuwa na tamaa ya kupanda ngazi aka social ladder kwa haraka. Kwa hivyo yule ambaye anasema tamaa, inferiority complex etc, wote wako sawa, maana yote yanachangia.
Aha, ndo hizo zingine. Good evening, Gumzo la Sato. Jina langu ni Elvis. Langu ni kusema kwamba hawa wasichana wameamua kufanya mapenzi kuwa materialistic badala ya mutual connection. Anasema pia kuna hii dhana ya kwamba wageni kutoka nje ya nchi hii yetu huwa wana mali na fedha kuliko hawa wa hapa nchini kwao. Nipigie makofi, nimesoma nikiwa hapa pacha wangu.
Hata nilikuwa nataka kusema hivyo jamani, miwani inakusaidia sana. Haya, kabla tujaenda mapumzikoni, wengi mlitaka kuzungumza. Nani ako na mikrofoni? Twende kazi kaka, unasemaje?
Naam, jina langu ni Wycliffe Ochola na niko na mambo mawili. Ya kwanza nataka
Simama, wanasema hatukuoni.
Simama Ochola.
Oh, wacha nisimame.
Aha.
Oh, niko na mambo mawili eh.
Naam.
Kwanza kabisa wacha niwahimize kwanza kabla niseme kile ambacho kimenikasirisha sana. Oh, ningependa kuwahimiza wasichana kwamba sio kila mwanaume anayekuapproach, anayekutongoza ako na intentions mzuri. Manake kuna wengine sisi wanaume naye ongea kama mwanaume tunavutiwa na vitu tofauti tofauti, kama vile vile mafurumbanya inaweza akakuvutia.
Ndio nini hizo?
Unaona, kuna wengine wanavutia na sura, lakini kuna wengine pia ni maagents wa mashetani. Wanakuja katika maisha yako ili wakisha fanya mapenzi na wewe waende na kile ambacho Mungu alikuandalia ama kipaji chako, something like that.
Sasa utajuaje huyu ni wa manini na maagents?
So sasa tuwe waombezi, tuwe waombezi ndio utajua, lakini pia msifall tu ovyo ovyo.
Haya, Joy, wewe simu kwa sababu ya muda.
Sasa acha niseme kilichonikasirisha sana.
Ulikasirishwa nini?
Kilichonikasirisha sana ni kwamba sisi wanaume wa Kenya fare zetu zinaliwa kila asubuhi na mchana, lakini M-Russia hadi wanaenda na fare yao. Kwa nini?
Jamani, tuna fair kweli.
Hiyo imemuuma hiyo jamani.
Bwana, tena to make it worse, huwa mnafuliza.
Mcheshi. Hivyo ndo unakula fea ya kaka jamani. Haya. Mwanaume mwingine, mwanamke.
Iko personal sana bana. Dada, ujambo?
Mbona mnakula fea za Wakenya, za Warasha mnawalipia?
Habari zenyu nyewe wote. Kwa
Nzuri.
Hatuna neno.
majina ni Mary Snyder. Kwangu ningeulizwa, hii ni moja imeonyeshana kwa kamera.
Naam.
Ni ya M-Russia imeonyeshana kwa kamera.
Naam.
Ni ngapi yanafanyika huko nyuma ambayo hatujui.
Tuambie dada.
Pili, ukiona sisi inategemea penye umeleleka. Wengine wetu tuona ngozi, tuona hiyo ni pesa.
Pesa.
Wengine wetu tumezoea hii ngozi ni kitu yenye umezoea kuiona. Vile wewe unaweza kukosa ukiwa na ngozi nyeusi, ndivyo yeye anaweza kosa akiwa na ngozi nyeupe. So tusi criticize hawa wasichana sana. Pengine ule M-Russia alitumia kitu wakati anaongelesha.
Kitu
Naam.
Na anaweza tumia
gani? Kitu Gani jameni, eh?
Si bure. Sasa tukiwalaumu pia nasi tuangalie pia yale yenye hii ni moja imeonekana kwa kamera na zile zingine ni yepi.
Naam. Mimi niko na swali kwa Choice. Choice, katika zile video zako pale nimekuona ukidensi vizuri mwenyewe unasakata.
Naam.
Ulikuwa unajua kwamba unarekodiwa?
Hiyo ya kudance sikuwa najua narekodiwa. Hiyo ndio miongoni ya video zilifanya tukosane na yeye kwa sababu tulikuwa tumeagree kurekodi only normal videos.
Aha.
So ile ya kudance pale kidogo sikuwa najua.
Aha.
Mwanzo nasikia Choice, kuna video zako nyingi sana zitatoka hivi karibuni, ambazo yule Mrusi alirekodi mkifanya mambo yenu.
Aha.
Una hofu na hiyo kwamba zikiachiliwa sasa itakuwa ndo noma sasa?
Ndio, honestly I'm very afraid 'cause I hope not. Hakuna mwanamke angependa honestly kurekodiwa during being vulnerable. So I hope not.
Hiyo ni vulnerable kweli?
Mwanamke yote katika mapenzi uko yourself, uko vulnerable, au juu unarekodiwa, maybe you even actually like this person. So I hope not.
Aha. Na pia, lakini pia kuna wakati mwingine nasikia mabinti wenyewe wanaomba warekodiwe,
Wanasema chukua. Ehe.
No.
rekodi alafu baadaye baadaye tutafanya preview. Lakini mbali na hilo pia kuna sheria,
Ni kama unazielewa sana.
Ndio muangalie, pengine kuna mahali mmefanya makosa mrekebishe.
kuna lakini pia kuna, sijui kama labda nikulete mchungaji hapa,
Mchungaji ajui hiyo, usimlete.
sijui, kwa hivyo nataka nisikie kutoka kwake, maana kuna sheria
Na mchungaji,
Bikazo ndo kungwi.
ya kuzuia kurekodiwa bila idhini yako, lakini pia kuna wengine kutaka wenyewe.
Naam.
Hayo pia ni maadili kupotoka manraha za watu. Shida ni kwamba video zimetoka.
Unajua kwamba wakati watu wanakuwa katika hali ya mahaba, hapo kila mtu hujiachilia, na si vyema kwamba kuwe na mtu mmoja ambaye anarekodi aende nazo.
Anarekodi. Naam.
Iwapo mtakubaliana kurekodi, basi mrekodi nyote ili kila mtu awe na kopi.
Mchungaji, ni vizuri kurekodi.
Lakini vizuri ni kwa watu ambao wako kwa mahaba katika chumba chao wana uhuru wa kufanya chochote kile, lakini kwa sababu mtu hujiachilia, si vizuri kwenda kurekodi wakati mtu ana, kuna wengine nilisikia wanaitisha kunyongwa, wengine wanaitisha kusukumwa, kufanya nini.
Naam.
Sasa unaona mambo haya yote.
Hapo ni mengi.
sasa kwa mfano
Sasa unaona katika mambo hayo
sasa mchungaji, manake umesema ni vizuri mchungaji,
Mchungaji, tulia.
ndio.
kwa mfano
Mabaya yako.
Ni mbaya.
kwa hivyo ndio nakwambia,
Ndio.
Haya, haya, mmefurahi kusikia mambo nyinyi mnaona ni mabaya sana.
kwa hivyo unakubaliana na hivi vitu ya kwamba watu wakiingia kule ndani
Kunyongwa.
Ndio.
chochote lolote linaweza kufanyika.
Naam.
Na ukumbuke kule ndani kuna kila aina za staili. Unaona? Kama vile wamesema wanarekodiwa wakiwa hawajui. Hakuna kitu kibaya, hata si kibaya, hakuna kitu cha aibu kama vya siri kurudi nje.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Manake vinakushukisha mpaka heshima yako.
Naam.
Sasa kama vile ulivyosema, hata kabla hizo video hazijatoka, lakini vile ulivyomwambia tu zitatoka hivi karibuni.
Naam.
Na mimi ninaamini kabisa roho yake imeshashuka chini, kwa
Na tunazisubiri.
Kweli kabisa.
sababu anafikiria yale alikuwa akipinduliwa kilmi kilmi, sasa iko kwa mitandao.
Maybe hakuna.
Hayo ni mambo ambayo yalifanyika, sijakataa. Na ndio maana mmoja amesema yanayofanyika kwa wazungu ndo tumeyaeka katika mitandao. Lakini tukija haswa, tukija tukiangalia haya yanafanyika hata huku, tulikuwa na haya mambo ya kumasaji hapa yanafanyika huku Karen, sijui Kilimani, kunafanyika vitu vingi sana, lakini haviletwi mitandao.
Tukimalizia Bekato.
Naam.
Watu kila mmoja anakufa na lake. Tukienda kwa mambo kama vile amesema, mimi najidunga sindano za machoni hapa tunasema lakini ukienda kwa hiyo hospitali kuna msafara watu wanadunga.
Naam.
Hivi ni vitu tumesema kuanzia mwanzo, kila mmoja ashauri moyo wake, kwa sababu heshima ya mtu ina mtu
Haya.
Kwa hivyo Bikazo, ni vyema kurekodiana na mtu
mwenyewe.
Ama si
wako ama ni makosa?
Si vyema.
vyema.
Moja kwa moja.
Mimi nasema si vyema, manake kazi ninayoifanya alafu nirekodiwe mimi kazi.
Haya, sawa. Si vyema mchungaji.
Mchungaji, katika hali ya kumaliza, ule M-Russia pia alienda kanisani na tukaona pia kuna mchungaji pale alimkumbatia sana na akakuwa anamzungumzia kwa lugha ni kama tayari yeye mwenyewe mchungaji asharidhia,
Naam.
Anambabaikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unasema nini kuhusiana na hilo?
Maokoto, maokoto.
Unajua kama mchungaji, unajua kama mchungaji sisi tunatumia kwamba kuna vipawa ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu na ni vipawa vya Roho wa Mungu Ambavyo kati ya vile vipawa tuna ile ingine inaitwa kwamba discerning
Maokoto.
Discerning.
spirit. Kwa hivyo ukiwa mchungaji ambaye uko na discerning spirit, ukiangalia mtu hautamuona kwa macho tu, hautamuona kwa sura tu, utajua kwamba huyu mtu hayuko sawa.
Utamwona kiroho. Kwa hivyo alimuona M-Russia kiroho.
Yeye alimtazama labda kwa macho vile yuko, akafikiri yuko sawa, lakini angefungua macho ya kiroho, angemwangalia, angemkemea.
Kimacho. Mwelekezi, tafuta wimbo wanipe macho nione, tukiwa katika hiyo hali ya kumalizia.
Hali ya kumalizia.
Naam.
Nakwambia mchungaji, hata kama ingekuwa ni wewe, hawa watu huingia kanisani na wakageuza mpaka akili za wachungaji. Anapeana donge nono, kesho ni mzee wa kanisa. Hapa si tulikuwa na kile kisa cha yule masajili na alisema hata akileta sadaka atachukua.
Aha.
Sasa hapo ndo unakuta kwamba macho ya kiroho yakikosekana, utakuwa kipofu, hautaona.
Haya. Aha. Joy, unasemaje tukimalizia? Watu waache kukubuli.
Waache though ni sawa tu. Juu nishasema my side of the story.
Sasa ukisema ni sawa, ni kumaanisha akirudi utamchukua huyo M-Russia.
Wacha hapa wewe uelewi mambo, uelewi.
Uelewi nini?
Nasema aje, tulia mama.
Ehe.
Situlii.
Nasema aje.
Ehe. Wacha atulie mtu.
Unajua you can explain to people, you explain, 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 na bado kuna tu wale bado hawataki. So mi nishasema my side of the story, I want to move on with my life, sitaki kuishi my life having to explain to people something that did not happen.
Kuelewa. Uko na boyfriend?
Sahi hapana. Niliwaambia watume CV.
Oh, wametuma?
Unajua kitu, ngoja nikwambie, na si ati kwamba nakuchukia na kupenda, lakini kuna vitu vingine, kuna uzuri sana wa kunyamaza kuliko kujibu. Wewe unajua kabisa roho yako haikufanya hivyo, nyamaza, achana navyo kabisa.
Tulia.
Aya, nimetulia basi.
Haya. Haya, nani anaitwa nani? Choice.
Naam. Nasema makosa ilifanyika kwa hao wanawake wote ni kurekodiwa. Msiwa judge. This is just normal human interactions. Human to human interactions. The only mistake was being recorded. So mi nawa insistia, don't judge the women. Na kama mnawajua personally, because you have seen their pictures out there, don't be the first to judge, to throw a stone. Take your time. Ongelesha huyo binti, mpeleke hata counseling, give moral support, tell them you understand. Kuna vitu zinaitwa video editing na sio makosa yake that alirekodiwa akiwa anakuwa a human being.
Na wewe uko sawa?
Na mimi what?
Uko sawa na kila kitu?
Mimi siko sawa kurekodiwa.
Aha.
Honestly, I'm not okay with being recorded and no woman should be recorded without their consent. No.
So kumaanisha Warashia wote basi tabia yao, kwa sababu kama wewe ulirekodiwa na M-Russia mwenye sio yule, iliendaje yule akachukua video zako akakurekodi?
Naam. Ule boy ex wangu watu.
Kwa sababu sisi katika hichi kipindi tunajua kisa kilichokuwa na huyu M-Russia huyu ndiye huyo.
Naam. Naam.
Wewe unatuambia M-Russia huyu sio yule.
Wangu ni naam. Naam.
Sasa kwa nini M-Russia yule akuchukue wewe, achukue za huyu azirekod na si zake?
Kuna kitu haujaelewa, we were doing streaming na hiyo ndio kitu anajulikana kwao nayo. Zile video we unaona ni 2 seconds of 1 hour videos. So vile alienda alipost YouTube 1 hour streams tukiwa Mombasa tukishowcase the country, na actually tourists wengi wakaanza kusema now I must go to Kenya. So video zetu na ex wangu ni long form of content, zimeibiwa zikaklipiwa, na hizo ndizo zina trend saizi cause obviously ni 2 seconds clips.
Kumaanisha pia picha nyingi ambazo tunaona labda ni watu hakukutana na wao, anachukua video za watu wengine.
Kwa hivyo zile video ni za uongo, yule M-Russia.
Not, sio zote za uongo unless you can see that walikutana na wako kwa Airbnb.
Tumalizieni jamani. Aha.
Hiyo ni evidence. But as you have seen mimi guys, my videos ndizo nyingi pale. Ina mean this guy hata hanijui cause mimi hakuna video yangu nikiongea naye ama nikidance naye kwa nyumba. Mimi it's a
Aha.
Ndio mimi nakuuliza ili iwe tuwe sawa haswa
whole different.
Unaelekea wapi Bikazo?
na Wakenya.
Aha.
Wewe haukuwa na M-Russia wa huyu,
Naam.
Ehe.
sijui kama unanielewa.
Na ku get up to that point.
Mbona basi M-Russia wa huyu akuharibie wewe CV na hukuwa naye?
No, kwa sababu aliiba video zangu na Russian ex-boyfriend.
Kwa hivyo tuseme hawa wanawake hawa wengine wenye wameonyeshwa kwa hizi video sio wote ameenda nao, anachukua tu kidogo kidogo akipost. Hivyo si ndio
Kuna kitu
Maybe
unavyotaka kusema?
hujamuelewa Bikazo.
kuna two Russian.
Amesema kama mwanaume mke umemwona ndani ya Airbnb basi amefika kwake. Lakini kuna zingine labda anachukua huku na kule. Tumalizie jamani. Kwa hivyo Choice umesema recording tuachane nayo.
Naam.
Mamati Patisi ukasema nini?
Tunapomalizia tu ni kwamba mimi ningependa kuongelesha haswa hii generation nikiwa mchungaji.
Naam.
Please, acha nimcut because I have to say this. Na watu mnatutazama home, mjue dating ya this generation sio dating ya Those
Kwani hiyo ya
Kwa hivyo basi
it is very different.
zamani ilikuwa na nini?
Sahii mna meet na mtu by evening, you know where they live, their parents, their cats, their dogs, you know their family, you have seen their bedroom.
Lakini sisi tulikuwa tuna haya.
Tuko na social media siku hizi, we talk fast, we act fast.
Naam. Unajua kwamba
Si ile wakati lazima ungengoja barua.
Hii show naona mtazamaji tutaipeleka tena wiki ijayo. Mama.
unaona kwamba ukitaka kupona
Please.
Naam.
kubali kidonda kihudumiwe.
Aha.
Hakuna kidonda.
Ukifunika kidonda hakitapona. Unajua dating is dating.
Yeah.
Iwe ya generation gani ama gani, hiyo ni sawa.
But mnatujudge ati juu tulichange flights.
Kile kinahitaji kufanyika ni hiki, kwamba kabla uingie katika mambo haya, unaona kwamba kabla mambo haya uingie, kwa sababu ni mambo ya uhusiano,
Hiyo ya flight imeisha kitambo, unarudisha mwenyewe.
Hiyo ni dating life.
ni mambo yanaweza kukuacha ukiwa umejeruhiwa, mambo yanaweza kuacha ukiwa umeumia, mambo yanaweza kuacha ukiwa umepoteza kile ulikuwa nacho muhimu, ukiendea kile ambacho ulifikiri ni kizuri
Haya. Haya.
But we all date, jameni.
na kumbe si sawa.
Haya jamani, Mamati amesema kitu cha msingi zaidi. Amesema ukitaka kupona kidonda kifanya nini?
Kubali kihudumiwe.
Kihudumiwe.
Na msilazimishe watu vidonda hawana.
Pachangu. Haya. Ehe. Pole, najua kuna kidonda cha Chelsea lakini tunaweza malizia.
Wewe una vidonda.
Please.
Tumalizie hapo jameni.
Wamegongwa ngapi?
Mambo ya Chelsea, mambo ya mpira wa wazungu achana na mambo yao. Mipira ya Warusi achana nayo.
Ehe.
Hapa tulikuwa tunajadili simulizi za M-Russia. Naitwa Lofty Matambo, asanteni jameni kwa kutazama, mliofika mmechangia. Makofi kwenu jameni.
Na asanteni kwa ujasiri, si rahisi pia kujitokeza na
Asante sana.
Na tuitwe tena to discuss about youth dating this generation.
kuzungumza.
Hatutaki.
Are we actually dating the wrong way?
Tutawaita. Tutawaita. Tutawaita.
Yeah.
Asante Choice, asante Joy, asante mchungaji Mamati, asante Bikazo.
Yeah.
Naitwa Lofty Matambo.
Niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika mtazamaji na kutakia usiku mwanana.
Mwanana.
Hey.
Neno lako linasema, jicho langu likiwa safi,